Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube yangu na kuomba uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na swala ambalo limegonga vichwa vya habari na ni kuhusiana na wale watoto wa under 17 wa Harambee Starlets, watoto ambao wameweza kufuzu kuenda kwa lile kombe la dunia, japokuwa wamebakisha mechi moja wakati wa Juni ambao ikiisha watakuwa wanacheza, na wakishinda basi watakuwa wamefuzu kabisa kuenda katika lile kombe la dunia Oktoba mwaka huu. Lakini swali ambalo limeweza kugonga vichwa vya habari ni swala la kuhusiana na kwamba watoto wale ama wachezaji wale wa Harambee Starlets wa under 17, kuna wanafunzi wanane pale ambao wanatakiwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu wa 2024, ambapo mtihani huo pia utakuwa unafanyika mwezi huo wa 10, mwezi wa Oktoba, wakati ambapo watakuwa wanatakiwa kuenda katika kombe lile la dunia waweze kuwakilisha taifa na waweze kuchezea baada ya kufuzu kwao. Sasa wengi wanasema ya kwamba watafanyaje watoto waende wacheze mpira ama wafanye mtihani wa KCSE, kwa sababu ni wakati huo huo, wakati sawa tu, yani the same time ambao wanatakiwa waende wacheze mpira, wakati huo huo ndo wanatakiwa wafanye mtihani wa KCSE. Lakini tulimuona jana rais wa KFF anaitwa Nick Mwenda, ambaye alikuwa anasema ya kwamba yeye amesema ya kwamba hatabakisha mtoto yoyote nyuma, atahakikisha amebeba watoto wote waende wacheze mpira huo. Kwa hivyo akasema hajali mambo ya KCSE, na Mwenda amesema kwamba wakirudi watafanya mtihani huo, lakini wengine wazazi wanasema mtihani ni muhimu, World Cup sio muhimu. Wengine wanasema World Cup ni muhimu, KCSE sio muhimu. Pengine mtoto anaweza akaanguka mtihani kule, World Cup ikaenda akapata ushindi na maisha yake yakaboreka. Lakini je, wewe kama mzazi, kama mlezi, kama dada, kama kaka, kama mjomba, kama shangazi, una maoni gani kuhusiana na swala hili? Kwa sababu ni the same time wasichana wanane wa under 17 ambao wako katika Harambee Starlets na wanafaa kuenda kuchezea kombe la dunia taifa hili la Kenya, wanafaa kufanya mtihani wa kitaifa the same time. Maoni yako ni gani? Waende wacheze World Cup ama wakae nyumbani wafanye KCSE, hiyo World Cup ikae? Zungumza nami, wasiliana nami hapo chini, dondosha maoni yako ya hiyo video, dondosha tu maoni yako, uniambie ama utuambie unaona vipi KCSE ama World Cup, kisha tutakuwa tunaona jinsi ya vile mambo atakavyokuwa. Lakini hivi sasa bado ni mjadala ambao umezua mihemko na hisia kwa wazazi, walezi, wanafunzi wenyewe kuhusiana na swala zima hili, watoto waende wacheze mpira ama wafanye KCSE. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.